Nimefika Sumbawanga. Lengo la ziara yangu ni kujionea hali ya uwekezaji kwenye mkoa wetu wa Rukwa, lakini kipekee kuja kutembelea maeneo mawili makubwa. Na hapa sasa hivi niko kwenye kiwanda cha Safi ambayo ni Sumbawanga Agricultural and Animal Feeds Industries Limited. Watu wanaokumbuka kiwanda hiki kilianzishwa na mzee wetu marehemu mzee Christopher Chrysant Maji ya Tanga Mzindakaya.
Christian.
Tunafahamu alikuwa ni kiongozi kwa muda mrefu, lakini kwa alikuwa na dhamira ya kusukuma uchumi wetu mbele. Yeye alifanya juhudi kubwa sana pamoja na familia yake kuhakikisha kwamba tunaifungua Sumbawanga au Rukwa kwa jumla kama mkoa kiuchumi. Lakini pia kuna mpango wa muda mrefu wa serikali kukamilisha bandari kule Kasanga ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapitisha mizigo kwenda kwenye nchi za jirani hususan DRC. Na upande wa pili DRC kuna Kalemie kule ambao tunatarajia watapokea mzigo. Kwa hiyo ukija kuwekeza Rukwa, maanake uko mdomoni kabisa mwa soko la SADC. Na tunafurahi pia kwamba hata kwenye sekta zingine ambazo tutatembelea pia kuona kwenye utalii, kuna utalii umeshaanza kuimarika sana. Nashukuru kwamba kuna watu hata wanarukwa wenyewe wapo ambao wanafanya juhudi za kuwekeza, kwa sababu mwekezaji sio mzungu tu, hata Watanzania wenyewe wapo.
Zaidi sana nazidi kuendelea kuwashukuru mawaziri na serikali yetu kwa ujumla kwa kuona bado kuna umuhimu wa kuja kuangalia uwekezaji wetu na kutusaidia ili tuweze kufikia lengo la uzalishaji. Kwa hiyo mimi nadhani yale ambayo wametuelekeza wao kama viongozi na wageni wetu tutayafanyia kazi. Lengo ni kuona kwamba kiwanda hiki kinaenda kufanya kazi katika viwango vya juu.
Mimi kama mbunge nimekuwa nikipambana sana katika kusaidia jambo hili, na marehemu anafahamu, lakini na familia baadhi anafahamu. Ningependa sana yale ambayo umekuwa ukiyawishi, ukiongea mle ndani na tumeongea na mama, tuyafanyie kazi. Kiwanda hiki kiweze kufanya kazi, kiwanda hiki kifanye kazi, ajira itapatikana, mkoa wetu utatangazika, lakini vile vile Sumbawanga nayo itafahamika. Kwa hiyo kwa kiwanda ambacho naamini kwa sasa kikubwa ndani ya mkoa wa Rukwa ni pamoja na hiki. Kwa hiyo nione serikali ingize nguvu kama ambavyo imeweza kusaidia sehemu nyingine, basi na hapa tuweze kusaidia. Tuna kiwanda kina mzigo mkubwa, lakini naamini kwa yale ambayo uko ukiyataka, ukienda kuyafanyia kazi mapema iwezekanavyo, kiwanda hiki kitaweza